Kila wakati. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini.
Jubilei 2025.
Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Kuna sehemu mbili au tatu. Ya kwanza ni hii sehemu ambayo itakuwa ni kwa ajili ya sala, nitaongoza. Halafu sehemu ya pili ni maelekezo ambayo kwa kweli zaidi yatatolewa na watu mnao wamevaa aina fulani ya hizo nembo, si ndio? Mtajua kwamba inabidi kuwe na watu wanaitwa makamanda wa Yesu. Makamanda wa Makamanda wa Na hawa kwa kweli watakuwepo full time, muda mwingi watakuwepo wale waangalia ule msalaba uwe katika hali ya usalama.
Yesu. Yesu.
Mengine mtajulishwa tutakapokuwa tunaendelea. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tumekutana hapa ili tukabidhiane msalaba ambao ni chombo alichotumia Bwana wetu Yesu Kristo kutukomboa. Tunafanya tendo hili la ibada la kuheshimu msalaba ili Mungu azidi kutujalia neema ambazo Kristo alitustahilia kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Tunawakabidhi msalaba huu ili muupokee kama kumpokea Kristo mwenyewe katika parokia yenu ya Kifumbe. Msalaba huu uwe ishara ya ujio wake Kristo katika mwaka huu mtakatifu katika parokia yenu. Wakati wote utakao kuwa parokiani kwenu utunzwe na kuheshimiwa kama chombo kitakatifu kilicholeta wokovu. Ishara ya msalaba huu iwaletee wingi wa neema za Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sisha kama mlivyokuwa moto moto, nimeona mnaimba mengi, nyinyi mmeshayaandaa tena, mpo vizuri na mziki, mpo vizuri bwana paroko, mpo vizuri sana. Kwa hiyo maana tunawahimiza moto huo muendelee. Sisi tumewaletea bahari ya neema, bahari ya neema, Yesu katika msalaba wake mtakatifu, kujichotea neema na baraka zake. Jambo moja nimejifunza mimi na wenzangu wengi ambao tumeambatana nao na wengine tumewacha kule, kwamba kumbe tukiyachuchumalia mambo mema tunaweza. Tuseme inawezekana.
Inawezekana.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako ee Bwana.
Sura ya 3 aya ya 14 hadi ya 21. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huchukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Neno la Bwana.
Mtakatifu. Kwa hiyo basi mengi mtaendelea kufundishwa na Baba katika kipindi chenu cha hija. Na hatari e Bwana.
Msalaba uwe bendera ya Wakristo na alama ya ushindi wao. Msalaba uamshe shukrani mioyoni mwetu, e Bwana. Tutumie ishara ya msalaba kwa kuwafukuza pepo wabaya na vishawishi, e Bwana. Tufanye ishara ya msalaba kwa kuwabariki watoto na wapenzi wetu. Tufanye ishara ya msalaba maishani na kifoni, e Bwana. E Mungu, umeweka msalaba uwe ishara ya ukombozi wetu na alama ya mapendo yako. Twakuomba utupe neema ya kuchukua msalaba wetu pamoja na mkombozi.
2025. Basi tumeupokea msalaba mtakatifu katika parokia ya Nyigo tarehe 24 mwezi huu wa 9. Tumepita kwenye vigango vyetu na hatimaye leo tunakabidhi katika parokia yetu ya Kifumbe ambayo iko udekano wa Makambako. Sasa basi, huu msalaba tulikabidhiwa ukiwa na maelezo namna ya kuutumia. Mojawapo, kwanza kabisa, vinaandaliwa vifaa kila tunapoutumia, kila kigango au mahali popote vinakuwepo vifaa. Cha kwanza kabisa, hapa nione mnaweza, na kama hamwezi tunaanza tena upya. Angalieni vizuri jamani. Haya, anzeni sasa na vikabali. Maana huu msalaba umetembea sehemu nyingi sana, sasa unalegea legea. Kwa hiyo na nyinyi mtakuwa mnakazia usiwe unalegea legea vizuri. Kuna vishikizo. Haya, mmoja aje ausimike. Msalaba wenyewe ni mzito, natakiwa kidogo kutumia nguvu. Haya, na mwenye vikazio mje mkazie. Alafu naomba na yule wa kitambaa kuja
Kuna ndoo yetu ya Yesu nafikiri umeona. Makamanda mnabeba hapo askari pembeni. Mmekaa pembeni wote.
Haya, atakikazia hicho kitambaa, atakifunga vizuri kabisa. Huyu anayeomba shida zake hapo, siri yake hapo. Atakapomaliza anafuata tena mtu mwingine.
Samahani pia kuongezea hapa, ndio maana wanasema kwamba yuko mpigaji picha rasmi, si ndio? Mmoja anaweza kaja akapata shida hapa.
Kanisa la parokia ya Nyigo na Kifumbe mipakani. Parokia inayokabidhi parokia ya Mtakatifu Vincent wa Paulo Nyigo. Parokia inayokabidhiwa Yesu Kristo Mfalme Kifumbe. Muda wa tukio tulianza saa ngapi?
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kwa kazi ni kwenu, kwa mtu mmoja mmoja kujichotea neema hizo tulizosema, bahari ya neema tuliyowaletea. Tunawatakia kila laheri mababa, viongozi wa halmashauri, makamanda wa Yesu na wote kabisa ambao mnashiriki, na mwahimize wenzenu wote kabisa washiriki. Sisi mwishoni tunamaliza, ndio wengine wameanza kujuta, nimekosa. Na